Bodyguard wa Kiboko ya Wachawi ameweza kuposti video hii katika ukurasa wake wa Instagram. Nitakuwekea hapo mwishoni uweze kusikiliza kile ambacho walikuwa wakikizungumza, lakini pia inaonekana ni watu ambao wanashughulikia masuala fulani kutoka katika nchi moja kwenda katika nchi nyingine. Sasa sijajua ni haya ya Kiboko ya Wachawi kufunguliwa kanisa ama ni yapi, lakini inahisi ni masuala hayo hayo. Huyu kijana bwana akawa ameandika pale, wanaosema Kiboko ya Wachawi ni tapeli wafe, mimi ni mmoja wapo ambaye nishawahi kufika kwa Kiboko ya Wachawi. Haki ya Mungu, toka nizaliwe sijawahi kuona maajabu anayotenda mtu mgonjwa anapona hapo hapo dakika mbili. Ehe, nimeona vipofu wanaona, machizi wanapona, walemavu wanatembea. Haki ya Mungu, hakuna pasta kama Kiboko ya Wachawi. Sasa akaja kujibu bodyguard wa Kiboko ya Wachawi ambaye anafahamika kwa jina la Mwarabu Fighter, akasema hivi: tupo njiani soon, hapo Buza kitaumana, usiwe na wasiwasi mzee. Umesikia hiyo? Ehe, tupo njiani soon, hapo Buza kitaumana, usiwe na wasiwasi mzee. Kwa hiyo ni kama wanafuatilia masuala ya vibali na mengineyo. Ehe, kwa sababu nimeona kama team iko hapa, kwa sababu hapo mbele amekaa Mwarabu Fighter, lakini pia kakaa kijana mwingine wa hapo hapo kanisani kwa Kiboko ya Wachawi. Kwa hiyo sio jambo dogo ambalo linafuatiliwa, huenda likawa jambo kubwa kabisa ambalo litakuja ku acha midomo ya watu wazi. Nini kinaendelea sisi hatufahamu. Je, itafanikiwa bwana Kiboko ya Wachawi kufungua tena kanisa pale Buza kama hapo mwanzo, kutokana na watu kumkalia shingoni kiongozi huyu ama mchungaji huyu? Je, nini ambacho kinaendelea? Mimi nayo hatufahamu, lakini tuzidi kubaki katika page hii ya Bella TV. Mengi tutawajuza hapo baadaye nini kinaendelea na kila ambacho kitakuwa kinaendelea tutakuwa tunawajuza kupitia Bella TV.
Niko na ndugu yangu wa faida, fighter mwenyewe.
Niambie.
Maisha anasemaje ndugu yangu?
Namshukuru Mungu, nipo hapo sasa hivi nishakamilisha vibali vyote, navuka hapo naelekea zangu Zambia. Yes. Kwa hiyo ndo nipo hapo kama unavyoona boda ya Tunduma, lakini nipo upande wa
Sawa baba. Lakini naona na mwenye buza wake yupo katulia kimya, utafikiri kwamba una baya fighter.